Kumweza tunamweza, rekodi miaka karibuni mitatu hiyo tuko sawa, lakini kwa leo yeye rekodi imewekwa kwa niaba ya kuvunja. Kwa leo kaamua kuvunja, basi ndio mpira ulivyo. Inawezekana tutapambania huko tunakwenda, tutafanya vizuri zaidi, Mungu atasaidia juu hilo.
Kwani leo shida ilikuwa wapi hasa?
Nani mistake, mapungufu yetu tu mistake, ukifanya mistake watu wanapata goli. Lakini sisi tumefanya mistake zetu wamepata goli, sisi wao wamefanya mistake tumeshindwa kulifanyia kazi ambalo waleza na mwalimu. Kwa hiyo mpira ndio ulivyo.
Kuna watu wanamlaumu Benchika.
Hauwezi kumlaumu Benchika. Sana Benchika ataingia uwanjani kwenda kumwambia mtu bwana mpira piga hivi, kama unakosa wewe kama wewe. Hakuna kitu kama hicho. Mimi simlaumu mwalimu.
Wanasema mlikuwa busy na mechi ya Yanga mkaisahau mechi yenu.
Ni maneno tu mtani, lakini siku zote lazima yani maneno ya mkosaji yakose watu wengine wanafiki kawaida.
Yako unatamani na lililotokea leo na kesho litokee li?
Kiukweli mimi naombea watu wazangu wapige hatua.
Unaomba Yanga ishinde?
Naombea tu sababu hakuna ujanja.
Yanga washinde.
Washinde tu ili mradi Tanzania timu moja iende. Ila kama kimoyo mmoja, wala sina unafiki
Kweli? Kweli lakini.
Kimoyo mmoja.
Okay, shukrani.
Na inshallah.
Moja tuwakilishe na kwa vizuri.
Kwamba nyinyi ndo basi tena.
Sisi hatujakata tamaa. Sisi tutapambana mpaka tuone la mwisho, tuone kabisa tumeenda mpaka Cairo, tumefungwa, tumetolewa. Basi
Yaani na kipigo cha leo matumaini bado yapo.
matumaini bado yapo. Tunaweza tukaenda kwao tukapata matokeo.
We.
Asante.
Mpira kuna matokeo matatu. Tokeo la kwanza nimekuambia kwamba ni kufungwa, la pili ni kushinda, la tatu ni sare.
Ile ni mindset ya game.
Kwa hiyo ni kawaida tu. Mimi siwezi nikama.
Kawaida.
Kipi kimefanya wachezaji wawe wepesi kupitika eneo la katikati ambalo umelitaja?
Eneo la katikati ambacho kilisababisha sijajua kwamba ilikuwa ni shida ni nini. Kwamba wachezaji, unajua wachezaji nao ni binadamu, tuko pamoja. Kila mtu anaamka, utashangaa leo ameamka vibaya, tuko pamoja. Kwa hiyo wachezaji nao ni binadamu, wanapitika, ilikuwa huenda kuamka vizuri, ndio maana imetokea hivyo.
Baada ya matokeo haya sasa vipi mtaani huko kutakuwa kuna pilika pilika za namna gani wakati hii leo mmetangulia na mmeweza kufungwa hivi?
Kila mtu alikuwa amejipanga kwa mechi zake. Mimi siwezi nikamzungumzia mtani kwa jinsi alivyokuwa alipanga, atakavyojipanga yeye ni wewe, ni yeye. Mimi nimejipanga kivyangu, imepita, sina shida tena. Kwa hiyo
Walisema wanawatuma kusafisha uwanja. Unahisi mmesafisha?
sawa, hata kama tuambia kwamba tunasafisha, sawa, tumeshawasafishia. Waende wakasafishie, kama tutaingia Mamelodi wapo watacheza na wao, wala hatuna shida sisi. Kila mtu anajipanga kulingana na mechi zake. Kwa hiyo sisi
Utakuja kuiangalia maana mlisema ni mechi ya kifungashio.
nakuja kabisa. Ile ni mechi ya kifungashio kweli, kwa sababu huwezi kusema, unajua kwenye kifo siku zote huwezi kananili, huwezi kaingilia nanili. Kuna nauli yoyote ya kuingia kwenye msiba? Kwenye msiba hakuna nini? Hakuna pesa yoyote ambayo inabidi utoe, kwa sababu kwenye msiba unaingia bure. Ndio kama ya kwao, kesho ni msiba kama kawaida kama na wao.
Una kipi hasa cha kuambia uongozi kwa matokeo haya yaliyotokea?
Yaani uongozi wasipaniki na matokeo yaliyotokea. Tuko pamoja, ni kawaida, hao wachezaji nao wajitahidi kwamba huu ni mchezo wa kawaida tu. Kwa hiyo wasipaniki na matokeo yaliyopatikana. Hata kule kwao Al Ahly Cairo tunaweza tukashinda na tukapata matokeo na tukawatoa kama tulivyowatoa Zamalek kipindi hicho, na leo tunaweza tukafanya hivyo maajabu.
Kweli kweli.
Asante pamoja.
Unaziona dalili za kwenda kupindua meza sasa? Si mmecheza naye hapa ameshindwa kufunga.
Inawezekana, kwani siwezekana? Wao kama wameshinda kwetu, wao wameshinda kwetu, na sisi tuna uwezo wa kushinda kwao. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hiyo sisi tuna uwezo wa kushinda hata kwao. Hata wenyewe kama wameweza kushinda kwetu, kwani sisi tusishinde kwao? Ni kawaida tu. Kwa hiyo tunaweza tukashinda. Zamalek tuliwatoa kwao pale pale Cairo, na wao wakiwepo.
Kibu mapema kama mlianza kumzomea, lakini baadaye Kibu ndo anashangiliwa. Yupi mchezaji ambaye amekukosha leo?
Leo Kibu amecheza vizuri sana. Amecheza mpira ambao ulikuwa sisi wana Simba tunachotaka mpira unabidi unatakiwa uende mbele. Tunachotaka sisi sio mpira kurudisha nyuma. Yaani mpira wa kwetu wa Simba bado wale nanili midfield wenyewe kazi yao ni kurudisha mpira nyuma. Sisi hatutaki mpira urudi nyuma, sisi tunataka mpira uende mbele. Ndio maana umemwona Kibu mwenyewe kazi yake alikuwa na focus wapi? Mbele kwenye goli lilipo. Ndio maana sisi tulikuwa tunamshangilia, hakuna mtu ambaye alikuwa anambeza Kibu hata wakati mechi inaanza, hakuna aliyembeza hivyo. Lakini labda kama mtu mwingine ambaye hajui mpira labda anaweza kambeza Kibu kwa kipindi cha kwanza. Kwa hiyo mchezaji anapoanza, mchezaji hawezi akaanza na spidi ile ile aliyokuwa nayo. Kwa hiyo ni kawaida tu.
Ukiambiwa uchague man of the match
Ni Kibu amecheza vizuri sana.
kwa upande wa Simba.
Kwa upande wa
Agu. Agu.